Afisa habari wa timu ya Yanga Sports Club hapa namzungumzia Ali Kamwe. Bwana Ali Kamwe ameweza kutusanua na kuweka wazi kwamba yale yote ambayo yalikuwa yakizungumzwa na kuongelewa mitandaoni, lakini pia wengi walikuwa wakidhani ni kama tetesi, sasa rasmi yeye ameamua kuyaweka hivi. Bwana, nikukumbushe tu kama wewe ni mshabiki wetu mpendwa na bado huja subscribe, basi unaweza ukagusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia uguse na alama ya kengele ili uhakikishe kupata habari za kimichezo zote tutakazokuwa tukuletea hapa hapa kupitia Bongo Tower TV. Hatari. Sasa tukiendelea na haya ambayo yanazidi kutrendi na ukihusianisha na maneno ambayo afisa habari ameweza kuyazungumza, ni kwamba kuna ukweli wa asilimia zote kwamba mchezaji Clatous Chama kutokea timu ya mabingwa watetezi, yani ikimaanisha watani wa jadi hawa Simba, imekuwa ni tetesi ya kweli bwana. Asilimia zote Ali Kamwe amedai kwamba watu wengi walikuwa wakifikiri kwamba kumekuwa tu na michezo ama na tetesi ambazo zimezoeleka kuzungumzwa mitandaoni, lakini watu waachane na hayo maneno na hizo tetesi. Sasa hivi waamini kwamba Chama ni wa kwetu wana Yanga na tunatamba naye, jambo ni la kwetu na tuna ruka nalo kama kawaida. Hivyo basi tutarajie kumuona mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye bado amesalia kwenye timu hiyo ya Yanga Sports Club akicheza ama kukichafua dimba moja na bingwa wa mabao mchezaji Clatous Chota Chama. Kwa upande wa pili wa wanamsimbazi bado gumzo ni kubwa sana. Mo Dewji azidi kupata kigumuzi, haelewi ni kipi cha kuwajibu mashabiki, kwani watu wamebaki na sintofahamu nyingi. Ukiangalia upande wa Simba kumekuwa na timua timua ama safisha safisha kwa jina lingine tunaita ya kutoa wachezaji, na kuna wachezaji wengi wameshapiga thank you. Hivyo basi tusubiri msimu ujao tuone kivumbi.